Mtazamaji, leo ni Mei 20 ambapo mataifa mbalimbali ulimwenguni yanaadhimisha siku ya vipimo ulimwenguni. Na katika maadhimisho haya hapa mkoani Singida, wakala wa vipimo umekutanisha madereva bajaji, bodaboda na wengine ambao wanatoa huduma za usafirishaji kuwapa elimu namna bora ya kutambua vipimo sahihi ili wasipate hasara katika biashara ambazo wanazifanya. Meneja wa wakala wa vipimo hapa mkoani Singida, Willy Amos, amesema vipimo sahihi ni chachu ya maendeleo katika taifa lolote ulimwenguni.
Ukienda kwenye kituo chochote cha mafuta, hakikisha na wewe unashiriki lile zoezi la upimaji. Usitoe fedha yako ukampa mtu pesa, naambia kwamba anataka mafuta ya shilingi 10,000, alafu wewe ukawa uko busy na simu, si ndio? Una simu, unachezea simu, unaamini kwamba mafuta nayowekewa ya shilingi 10,000 yamefika. Kumbe kuna namna nyingine inaweza kafanyika, 10,000 yako unayoitoa ukawa umepata mafuta ya shilingi 6,000 au 7,000. Natoa rai kwenu muweze kushiriki katika hatua zote za upimaji wa mafuta. Usitoe fedha tu kaacha. Kuna watu wengi washapigwa katika mazingira namna hiyo. Mambo ya msingi kuyazingatia ni kama masuala matatu ambayo nimeyaeleza. Swala la kwanza ni kuhakikisha, je, hiyo pampu ambayo unaenda kuitumia, kwanza kuna sehemu ya kipimo cha mafuta tunaita sight glass ambayo inamuonyesha kwamba kuna uwepo wa mafuta kwenye kile kipimo. Hicho cha kwanza. Kitu cha pili ni kuweza kuangalia, je, hiyo pampu imeshahakikiwa? Utajuaje kama imehakikiwa? Kuna stika za uhakiki za serikali ambazo zimewekwa pale. Jambo la tatu sasa, unaponunua mafuta sasa, kabla ya mafuta hajaanza kuingia kwenye kifaa chako au kipimo chako au kwenye chombo chako cha usafiri, hakikisha pale kwenye pampu inasoma 0. Baada ya hapo sasa, endelea na hatua ya kununua mafuta.
Madereva bajaji na bodaboda ambao wanatoa huduma za usafirishaji hapa mkoani Singida wana maoni gani baada ya elimu ambayo wameipata hivi leo?
Elimu hii inatusaidia kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaenda kwenye vituo vya mafuta, lakini tulikuwa hatuzingatii kuangalia kile kioo kinachoonyesha ujazo wa mafuta uko sawa kwenye pampu au la. Lakini kwa sasa tumepata elimu na nadhani hili lilikuwa linatuletea hasara. Kwanza tulikuwa kuna baadhi ya vituo ambavyo ulikuwa ukienda unaweka mafuta hauzunguki ule mzunguko ambao uliuzoea awali.
Kwa elimu hii tuliyoipata ya mafuta, sisi maafisa usafirishaji, nadhani itakuwa imetupa somo kubwa, na elimu hii tulikuwa hatuna. Na kweli kuna vituo baadhi walitupiga sana mafuta, sababu unakwenda kupimiwa mafuta kama tulivyoelekezwa hapa, pampu inatakiwa ianze na zero, lakini haisomi zero.
Kama ni kupigwa kwenye vituo vya mafuta nimepigwa, kwa sababu niliwahi kuweka mafuta ya 10,000, lakini cha ajabu niliishia kupata 10,000 hiyo alafu yameisha. Ina maana hapo nilipigwa kwa kifupi. Na inaumiza sana kwa sababu nilitegemea ni 10,000 nipate 30,000, alafu nikashangaa napata 10,000 ile ile. Ina maana kuna mtu atakuwa aliweka labda mafuta ya 4,000 alafu haijafutwa ikaunganishiwa kwangu ikawa 10,000. Ina maana elimu niliyoipata itakuwa imenisaidia kwa sababu natakiwa nihakikishe kwamba imeandikwa 10,000 na nihakikishe kwamba mafuta ya 10,000 yanaingia kweli.
Wakala wa vipimo kwanza tunawashukuru kwa sababu wanapofanya hii huduma ya ukaguzi wa mara kwa mara na kushtukiza, inafanya watu wawe makini na wasije wakahudumia watu kwa huduma ambayo haijatimiza viwango. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru. Kwa hiyo isiwe ni leo tu kwa sababu ni siku ya vipimo, waendelee, iwe ni huduma endelevu ya kukagua mara kwa mara, lakini pia wanakuwa wanakagua mara kwa mara. Hata mimi mwenyewe kituo changu nilipofungua, kabla ya kufanya huduma yoyote walinikagua. Baada ya kunikagua wakanipa sticker, wakanipa certificate, nikaendelea kutoa huduma kwamba huduma yangu imekidhi viwango. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Lakini sehemu zingine watu wanalalamikia kwamba bwana, labda mafuta ya ukinunua mafuta sehemu fulani yanakuwa yako sawa, yanafanyaje au hayatimii. Sasa ukishaona sehemu hiyo inakupa huduma ambayo sio sahihi, maana yake unatakiwa uende sehemu yenye huduma sahihi.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.